Mtu mmoja amekufa papo hapo na wengine 14 wamejeruhiwa katika ajali iliyotokea eneo la Ruvu, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani na kuhusisha magari matatu likiwemo lililokuwa kwenye msafara wa mke wa Rais Mama Salma Kikwete. Mwanahabari wetu Ufoo Saro anaripoti.
Kaimu mganga mkuu wa hospitali maalum ya Tumbi Kibaha Bwana Andrew Lwali amemtaja aliyekufa kuwa ni Bwana Ramadhan Nkoma ambaye alikuwa dereva wa gari namba T 849 AKP ambalo lilikuwa kwenye msafara huo, na kwamba majeruhi watatu kati ya hao 14 wamehamishiwa hospitali ya Rufaa Muhimbili.
Tulipokea majeruhi 14, mwanamke akiwa ni mmoja na wanaume 13 kutokana na ajali iliyotokea maeneo ya Ruvu ambapo gari aina ya Hiace iliyokuwa inatoka Msata kwenda Dar es Salaam iligongana na gari iliyokuwa kwenye msafara wa Mama Salma Kikwete, na dereva wa hiyo gari iliyokuwa kwenye msafara alifariki papo hapo.
Wakielezea jinsi ajali hiyo ilivyotokea, baadhi ya majeruhi ambao wamelazwa katika hospitali maalum ya Tumbi wamesema walikuwa kwenye gari dogo aina ya Hiace iliyokuwa ikitokea Msata kwenda Dar es Salaam, na walipofika eneo hilo la Ruvu, dereva wao aliegesha gari pembeni kupisha msafara, na ghafla basi la Morobesti likawagonga kwa nyuma.
Kutoka Msata kuja pale Ruvu, kabla kwanza hatujafika tupigwa Chalinze pale, tunapewa taarifa kuna msafara wa Mama Kikwete. Sasa kutoka tukaja kufika pale Ruvu pale tukabidi tusimame. Kusimama ikabidi sasa kuna gari nyuma, nani gari gani zile? Molo Best. Molo Best kuja ndio ikagonga ile IC yetu kwa nyuma. Sababu.
Darajani shuleni pale tumekutana na msafara wa Mama Salima Kikwete. Aisee ikasimama kupisha msafara. Ghafla tu Maubesi ikaja ikatugonga kwa nyuma. Kutugonga kwa nyuma tukawa majeruhi wengi, ndio tukaweza kufika hapo hospitali na kupata matibabu ya awali.
Goba Sekondari kuja Dar es Salaam. Sasa katika ile haisi kwa tumepanda bila kulalamika mapema, lakini yeye hakutaka kuelewa. Nashangaa nikuja kujikuta tu nimefikishwa huko. Sasa hii sio ajali ilitokea vipi, sikuweza kuelewa.
Na ukumbuki ni eneo gani la ajali?
Siku.
Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Bwana thibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kuwa ni T 810 Toyota Hiace na T 237 BHC basi la Morobesti lililokuwa likitokea Mpwapwa kwenda Dar es Salaam na T 849 AKP ambalo lilikuwa ni basi la Morobesti hadi lilirudi barabarani na kukutana hira. Nikiripoti kutoka mkoani Pwani, mimi ni ITV.